Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa barabara inayoanzia King'ori hadi Ngarenanyuki imekuwa kero kubwa sana kwa wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki, na serikali imekuwa ikiahidi mara nyingi kujenga barabara hii katika kiwango cha lami. Nilitaka kufahamu ni lini sasa serikali itatekeleza ahadi yake kwa wananchi wa Arumeru Mashariki?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Magige kama ifuatavyo. Barabara ya Kilole kwenda Nanyuki ni lini itajengwa kwa kiwango cha lami? Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hizi zote ambazo zimeainishwa tunahakika tutazikamilisha katika kipindi hiki cha miaka 5. Lakini lazima kutakuwa na mali, tutaanza na barabara alafu chache, lakini tutamaliza zote. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara zote ambazo zimeainishwa na ambazo zimeahidiwa zipo kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na kipaumbele ni zile barabara ambazo zinaunganisha mikoa na mikoa, wilaya na wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, asante.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Barabara ya kutoka Iringa mjini kupitia jimbo la Kalenga kwenda Kilolo kilomita 133 ambayo ina madaraja ni barabara ambayo ilikuwa ni ahadi ya hayati Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano. Alipofika pale akatoa ahadi hiyo. Ni miaka 5 sasa imepita haijafanyiwa kazi. Sasa ni lini serikali itaijenga barabara hii ili angalau kumuenzi hayati, kwa sababu kazi hiyo alienda akaona wananchi wa kule wanavyohangaika katika kuweza kuuza mazao yao kwenda katika sehemu mbalimbali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii yenye urefu wa kilomita 133 iliyoko mkoani Iringa na ambayo ni ahadi ya hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naomba nimhakikishie kwamba serikali haitaacha ahadi zote ambazo zimeahidiwa na Mheshimiwa Rais. Nataka nihakikishie kwamba barabara zote ambazo zimeahidiwa na Mheshimiwa Rais ikiwa ni pamoja na hiyo zitajengwa kwa kiwango cha lami awamu kwa awamu. Asante.
Asante sana waheshimiwa, tunaenda kwenye Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Handeni Mjini, naomba sasa swali langu namba 8 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Byabato, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TANESCO na Wakala wa Nishati Vijijini REA inaendelea kutekeleza mradi wa kusambaza umeme katika vijiji, mitaa na vitongoji visivyokuwa na umeme kupitia miradi mbalimbali. Kwa sasa mkandarasi kampuni ya MS Sengerema Engineering Limited amepewa kazi ya kupeleka umeme katika vijiji 15 na mitaa na vitongoji zaidi ya 30 katika wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hizo zinajumuisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 0.4 umbali wa kilomita 27.5, ufungaji wa transformer 11 za 50 kVA na 100 kVA pamoja na kuunganisha wateja wa awali 669. Mradi unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 3.36. Utekelezaji wa mradi umeanza mwezi Februari 2020 na utakamilika ifikapo Disemba 2022. Aidha, TANESCO inaendelea kuunganisha umeme kwa wateja ambao hawajaunganishiwa umeme katika mitaa na vitongoji vya Tanzania bara ikiwemo wilaya ya Handeni kupitia majukumu yake ya kila siku.
Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza ili yaweze kupata majibu. Swali la kwanza, kwa kuwa wilaya ya Handeni ina majimbo mawili ya uchaguzi na mimi ni mwakilishi wa jimbo la Handeni mjini, serikali haioni haja ya kuongeza wigo wa idadi ya vijiji ambavyo havijapata umeme upande wa Handeni mjini, hasa katika kata ya Mlimani, Konje, Kideleko, kwa Magome, Kwenjugo, Kwediamba, Malezi na Mabanda? Swali la pili, kumekuwa na hali ya kukatika katika kwa umeme kila mara, hali inayopelekea kuwapatia hasara wananchi kwa vyombo vyao vya umeme, lakini vile vile kushindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi za uzalishaji. Ni lini serikali itakomesha tatizo hili ili wananchi wa Handeni mjini washiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Reuben wa Handeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA unapeleka umeme katika vijiji vyote Tanzania bara ambavyo havikuwa na umeme, ambavyo mpaka sasa havizidi 1974. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba vijiji vyake vyote ambavyo havikuwa na umeme vitapata umeme katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili ambayo imeanza tayari mwezi wa 4 huu na itakamilika kufikia Disemba mwaka 2022. Lakini hilo linaenda pia kwa waheshimiwa wabunge wengine wote kwamba wale wote wa Tanzania bara vijiji vyote ambavyo havikuwa vimepata umeme vimeingizwa katika awamu ya tatu mzunguko wa pili na tutahakikisha tunapeleka umeme katika maeneo yote hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali la pili, ni kweli Tanga kama mkoa na Handeni ikiwemo imekuwa ina matatizo ya kukatika kwa umeme, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mbeya, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kagera. Lakini wizara kwa kushirikiana na TANESCO imechukua juhudi mbalimbali za kuhakikisha inamaliza tatizo hili. Na kwa mkoa wa Tanga na hasa Handeni, Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa lilikuwa ni miundombinu chakavu ambayo ilikuwa inapeleka umeme katika maeneo hayo. Na hivyo yamefanyika mambo mawili, moja ni la sasa na jingine ni la muda mrefu. Umeme unaokwenda Handeni unatokea katika kituo chetu cha Chalinze, unakwenda kwenye substation ya Kasija, unatoka Kasija unakwenda Korogwe, Korogwe Handeni, Handeni Kilindi. Na ni njia ndefu sana, ina kilomita zaidi ya 500. Kwa hiyo tumebaini kuna nguzo zaidi ya 1300 ambazo zilikuwa zimeoza, zimeanza kufanyiwa marekebisho na kuondolewa. Mpaka tunavyoongea sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari nguzo zaidi ya 500 zimerekebishwa na tumehakikisha kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa nne, mwezi unaokuja wa nne, nguzo zote 1300 zitakuwa zimerekebishwa na kuhakikisha kwamba basi umeme haukatiki ovyo. Lakini katika hatua ya pili ambayo ni ya kudumu na ya muda mrefu, tumeshauriana na kukubaliana na wataalamu, tumekubaliana tujenge kituo kidogo cha kupoza umeme pale Handeni. Kwa hiyo tutatoa umeme Kasija kwenye kituo cha kupoza umeme cha sasa, tutapeleka Handeni kilomita 81 kwa gharama ya shilingi bilioni 4, na tukishajenga kituo hicho cha kupoza umeme pale Handeni, basi tutatoa pale line moja ya kuhudumia Handeni, tutatoa line moja ya kwenda Kilindi na line nyingine moja itaenda kwenye machimbo ambayo tumeambiwa itaanzishwa hivi siku sio nyingi. Na kwa kufanya hivyo tunahakikisha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba basi tatizo la kukatika umeme kwa jimbo letu na wilaya yetu ya Handeni na majimbo yetu yote mawili litakuwa limefikia ukomo na tutakuwa tuna uhakika wa umeme.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo umetoa maelezo marefu na mimi nakupongeza sana. Sasa hapo umeitaja Mbeya alafu kule hujaeleza tatizo ni nini? Maana huko kwingine umesema ni nguzo. Haya, Mbeya unakatika katika kwa nini?
Mheshimiwa Naibu Spika, nilipoitaja Mbeya nikaitaja na Kagera kwa sababu na mimi natokea Kagera, ili utakaponipa nafasi ya kuzungumzia Mbeya basi na Kagera nipitie humo humo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mbeya tunayo matatizo makubwa mawili. Tatizo moja kubwa ni Radi ambazo zimekuwa zikisumbua mifumo yetu ya umeme kwenye transformer. Tatizo hilo pia liko mkoa wa Kagera. Na tulichokifanya katika hii mikoa miwili, tumeanza kufunga vifaa vinaitwa auto recloser circuit breaker ambao vinazuia radi isirudi kwenye maeneo mengine ambayo hayajaathirika. Hilo ni tatizo moja kubwa. Lakini pia tatizo la pili ilikuwa ni uchakavu wa miundombinu kwenye maeneo hayo, na tumeunda kikosi kazi maalum katika mikoa hiyo mitatu, Mbeya, Tanga na Kagera, ya kuhakikisha kwamba kinapitia kila eneo na kubaini tatizo kubwa ni nini ili iweze kurekebisha. Na vikosi kazi hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, viko kazini, vinafanya kazi, na tunahakikisha kufikia mwezi wa 6 maeneo yote ambayo yalikuwa yana matatizo sugu yatakuwa yamefanyiwa kazi na kurekebishwa.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Matatizo ya usambazaji wa umeme vijijini yaliyopo Handeni ni sawa kabisa na yaliyopo kule Lushoto katika jimbo la Mlalo. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyozungumza tunapoelekea kwenye robo ya tatu ya mwaka wa fedha ambao unakaribia kwisha, hakuna hata kijiji kimoja ambacho REA wamesambaza umeme. Sasa tunataka kujua wananchi wa Lushoto hususan jimbo la Mlalo wameikosea nini serikali hii ya awamu ya tano?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyotangulia kujibu kwenye swali la msingi, maendeleo ni hatua, na tulianza na vijiji vichache na tunazidi kuongeza, na katika awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA vijiji vyote ambavyo vilikuwa vijapata umeme vitapatiwa umeme. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Shangazi kwamba kabla ya mwaka 2022 Disemba vijiji vyote vya kwenye jimbo lake la Lushoto vitakuwa vimepatiwa umeme kama nilivyotoa majibu kwenye swali la msingi.
Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri wa Nishati alikuja Musoma na namshukuru kwamba tulienda naye pale kwenye kata ya Bweri kwenye mtaa wa Bukoba tukaweza kuwasha umeme, na baada ya hapo tukaenda kwenye mkutano wa hadhara, akaahidi kwamba sasa maeneo yote ya Musoma mjini wataweza kupata umeme kwa gharama ya 27,000. Lakini kila wananchi walipojaribu kwenda kulipia wanaambiwa mpaka waraka utoke kwa sababu haujapatikana. Sasa napenda kujua ni lini Mheshimiwa Waziri wa Nishati atatoa waraka ili wale wananchi wangu wa jimbo la Musoma waweze kupata umeme kwa gharama nafuu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Manyinyi, mbunge wa Musoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakiri kabisa kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yaliyotolewa yanatakiwa kuzingatiwa na kusimamiwa kama ilivyo, na kwa kuwa tumesikia kuna lalamiko la namna hiyo, ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika tulichukue na tutahakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yanafanyiwa kazi kama ilivyoelekezwa. Hakuna kupindisha maelekezo yaliyotolewa.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa changamoto ya umeme ya jimbo la Handeni inafanana kabisa na jimbo la Arusha mjini, nilikuwa napenda kuuliza maswali ya nyongeza yafuatayo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba jiji la Arusha ni jiji la kitalii, lakini bado kuna kata ambazo zina changamoto kubwa sana ya umeme. Kata kama za Terrat, kata ya Olasiti, Olmoti, Moshono, Muriet kule maeneo ya Dosoito, Sokonwan na Sinoni. Ningependa kufahamu Mheshimiwa Naibu Spika, je, wizara ina mpango gani kupitia mradi wa Peri-Urban ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao wapo kwenye jiji la kimataifa, jiji la utalii, wanaondokana na changamoto ya umeme katika jimbo letu? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wako
Moja tu mheshimiwa, hilo ni la nyongeza.
Asante Mheshimiwa.
Ukiwa nayo mengi unapeleka swali la msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inapeleka umeme katika maeneo mbalimbali kwa programs tofauti.
Ziko awamu za REA ambazo zimeendelea, iko programu ya densification, lakini pia iko programu ya periurban ambayo inapeleka umeme kwenye majiji, maeneo ambayo yana asili ya ukijiji lakini yako mjini. Na mkoa wa Arusha tayari umeshanufaika na awamu ya kwanza ya densification kupeleka umeme katika baadhi ya periurban, kupeleka umeme katika baadhi ya maeneo, na iko awamu ya pili ya densification ya periurban ambayo itakuja na inaanza mwezi wa 7 katika maeneo ambayo yalikuwa hayajapata: Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza na Tanga yatapelekewa umeme katika mradi huo wa pili wa periurban. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba awamu hiyo ya pili ikianza, basi na yeye maeneo yake yatapatiwa umeme katika awamu hiyo.
Asante sana. Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, mbunge wa Butiama, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, naomba sasa swali namba 9 liweze kupata majibu sasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, mbunge wa Butiama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme katika mitaa na vitongoji ambavyo havijapata umeme ikiwemo wilaya ya Butiama. Serikali imeanza maandalizi ya kutekeleza mradi unaohusisha ujenzi wa miundombinu ya umeme ya njia ya msongo wa kilovoti 0.4 yenye urefu wa kilomita 1620, ufunguaji wa transformer 648 na kuunganisha wateja wa awali 48,600 katika vitongoji 648 nchini, ikiwa ni pamoja na kaya na vitongoji vya wilaya ya Butiama ambavyo havijapata umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 75. Ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2021 na ukamilika mwezi Disemba 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu kutatimiza azma ya serikali ya kufikisha huduma ya umeme katika vitongoji vyote vya wilaya ya Butiama.
Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo, kwamba jimbo la Butiama lina vitongoji 370. Katika awamu zote mbili zilizopita za REA ni vitongoji 147 tu vilipata umeme sawa na 40%. Sasa naibu waziri ananihakikishiaje kwamba pia kama njia ya kuenzi baba wa taifa vitongoji 223 vilivyosalia vitapata umeme katika awamu ijayo? B, sera ya wizara ni kwamba unapopita umeme, taasisi za elimu au afya zilizoko maeneo yale zinapaswa pia kuhakikisha kwamba zinafungiwa umeme. Lakini ninazo taarifa katika jimbo la Butiama zipo shule za sekondari, vituo vya afya na zahanati ambazo havijapata umeme. Je, waziri atanihakikishaje kwamba vituo hivyo vinapata umeme? Orodha ninayo ndefu, lakini atuhakikishe kwamba TANESCO walioko kule wanaweza kashusha umeme kabla ya utekelezaji wa awamu ijayo anayosema inaanza mwezi Julai.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Sagini, mbunge wa Butiama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Butiama ni mojawapo ya wilaya ambayo tayari zimepata umeme katika vijiji vyote vilivyopo, na kweli kuna baadhi ya vitongoji ambavyo havijapata umeme. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme upelekaji wa umeme kwenye vitongoji ni zoezi endelevu na ni kwa awamu, na tunapeleka umeme katika maeneo haya kupitia TANESCO kufanya kazi zao za kila siku, lakini pia kupitia katika miradi tuliyokuwa nayo ambayo ilikuwepo densification 1, densification 2A, 2B na sasa mwezi wa 7 tutaanza densification 2C ambayo kama tulivyosema itapeleka vitongoji 648. Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba vitongoji vyote vilivyo katika wilaya ya Butiama awamu kwa awamu vitapelekewa umeme na mwisho vitapatiwa umeme vyote kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili nipende kusema kwamba ni kweli ziko baadhi ya taasisi ambazo zimekuwa zikiachwa bila kupelekewa umeme. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kuzindua mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, Maelekezo ya wizara ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati yalisema kwamba katika kupeleka umeme katika awamu hii ya tatu kisiachwe kijiji au eneo lolote ambalo lina taasisi ya umma ambayo haitapelekewa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, uniruhusu niyarudie maelekezo yake kwamba wakandarasi wote wanaopeleka umeme katika awamu ya tatu mzunguko wa pili wasiache kupeleka umeme katika taasisi zote za umma ambazo ziko katika maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uniruhusu nisisitize na maelekezo mengine mawili ambayo Mheshimiwa Waziri aliyatoa, mojawapo ikiwa ni kwamba watakapokwenda wakandarasi kupeleka umeme katika maeneo yetu pamoja na watu wengine pamoja na taasisi nyingine watakazoenda, wahakikishe wanapiga hodi kwa waheshimiwa wabunge ili waheshimiwa wabunge waweze kuwaonyesha maeneo ambayo yana changamoto zikiwa ni pamoja na hizo ambazo ni taasisi zetu za umma. Lakini agizo la mwisho alilitoa ni kwamba lazima upelekaji wa umeme ukamilike ndani ya muda ambayo ni kufikia Disemba 2022.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Jimbo la Butiama ni majimbo ya zamani kama ilivyo Mbulu vijijini, na changamoto ya umeme karibu zinafanana. Zipo kata za Masieda, Eda Chini, Eshkeshi ambazo Mheshimiwa Waziri naye alikuja akaziona. Je, ni lini sasa maeneo haya niliyotaja tunapata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei, mbunge wa Mbulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA unapeleka umeme katika vijiji vyote vilivyokuwa vimebakia katika awamu zilizotangulia bila kupelekewa umeme. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge kwamba katika awamu hii inayoanza, ambapo pengine imeshaanza kwenye maeneo mengine, na kufikia Disemba 2022 vijiji vyote vilivyo katika eneo lake vitapata umeme na vitongoji vitapata umeme kupitia utaratibu huo, kwa sababu mkandarasi anapopeleka umeme kwenye kijiji kimsingi anaunganisha wateja kwenye vitongoji na kuunganisha wateja kwenye kaya na mteja mmoja mmoja. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika kwa ujumla kwamba vijiji vyote Tanzania bara vilivyokuwa vimebakia havina umeme vitapelekewa umeme katika awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA bila kukosa.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini serikali itatusaidia kupeleka umeme katika kata ya Kasokola na Mwamkulu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Seba, mbunge wa Mpanda, la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vyote vilivyokuwa havijapelekewa umeme katika awamu zilizotangulia vitapelekewa umeme katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili, na vijiji kwa kuwa viko kwenye kata, kata hizo pia zitakuwa ni sehemu ya kupata umeme huo ambao serikali imejipanga vema kabisa kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi umeme katika kipindi cha miezi 18 kuanzia mwezi Aprili.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo yaliyopo katika wilaya ya Butiama mkoa wa Mara yanaonyesha uhalisia wa wilaya zote ndani ya mkoa wa Mara kwenye kadhia ya umeme. Na kwa sababu umeme unaweza kuimarisha usalama na kuweza kukuza uchumi kwa maana kupitia uanzishaji wa viwanda na vitu vingine. Ningependa kujua ni lini sasa serikali itahakikisha umeme unapatikana katika wilaya zote ndani ya mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya zote Tanzania bara zina umeme. Maeneo machache katika wilaya hizo ndiyo hayajafikiwa na umeme. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba maeneo machache ambayo bado hayajafikiwa na umeme kwa maana ya vijiji yatakuwa yamepatiwa umeme katika miezi 18 ijayo. Lakini kama ni umeme wa uhakika, kama nilivyotangulia kujibu kwenye maswali yaliyotangulia ya msingi, serikali inaendelea kuwa na jitihada za kuhakikisha inatenga bajeti kuhakikisha inawawezesha TANESCO kuendelea kurekebisha miundombinu. Lakini juu ya hilo, Serikali inatekeleza miradi mikubwa sana ya ufuaji wa umeme Tanzania bara, ikiwemo ya Mwalimu Nyerere itakayozalisha megawati 2115, ikiwemo ya Rusumo megawati 80, ikiwemo ya Kagati megawati 14, ikiwemo Ruhuji megawati 358, ikiwemo Rumakali megawati 222. Na miradi yote hiyo ikikamilika, tutaweka umeme mwingi sana kwenye gridi yetu ya taifa na kuweza kumpatia kila mmoja umeme wa kutosha. Kwa hiyo tunawahakikishieni wabunge wote kwamba umeme upo na utaendelea kuongezwa, tutarekebisha miundombinu yetu ili kila mmoja aweze kufikiwa na umeme ili Tanzania ya viwanda iweze kuwa ya kweli.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Katika jimbo la Manyoni Magharibi ambako mimi natoka kwa maana ya halmashauri ya Itigi, kuna vijiji 15 na vitongoji kadhaa bado havijafikiwa umeme. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anasemaje juu ya vijiji vyangu, ni lini vitapata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali hilo kutoka kwa Mheshimiwa Masare, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masare kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Singida ni mojawapo kati ya mikoa ambayo imejengewa kituo cha kupoza umeme kikubwa kabisa, na kipo kingine kinachoongezwa kikubwa pia kwa ajili ya kupitisha umeme kutoka Iringa kupita Singida kwenda Arusha kwa ajili ya kwenda nje ya nchi, ambapo ni Arusha kwenda Kenya. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Singida ni mkoa ambao hauna matatizo ya umeme, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo machache ambayo kwake bado hayajapata umeme yataendelea kupelekewa umeme kwa kupitia taasisi yetu ya TANESCO, lakini kwa kupitia pia awamu mbalimbali ikiwemo REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao kwa sasa unaendelea, kwa sababu umeme tunao wa kutosha na tunao uwezo wa kupeleka, lakini ni kwa awamu kwa awamu kama nilivyotangulia kusema.
Mheshimiwa Leah Komanya, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Jimbo la Meatu liko nyuma katika utekelezaji wa umeme wa REA kwa kuwa ni asilimia 46 tu ndio iliyotekelezwa. Je, serikali haioni haja ya kupeleka kwanza kwenye kata 7 ambazo hazijafikiwa kabisa, ambazo ni kata ya Mwamalole, Mwamanongu, Mwabuzo, Imalaseko, Kimali na Mbushi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Leah kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika maswali mengine yaliyotangulia, Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na TANESCO na REA tunapeleka umeme na tumejipanga kupeleka umeme katika maeneo ya vitongoji. Na vitongoji hivyo ndimo kata zinapopatikana, ndimo vijiji vinavyopatikana na wilaya inahudumia maeneo hayo hayo. Kwa hiyo katika awamu ya tatu mzunguko wa pili hatujabagua nani aanze na nani afuate, tutakwenda kwa pamoja. Na Mheshimiwa Naibu Spika, labda niseme katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili tumefanya mambo mawili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika wa kupeleka umeme katika maeneo yote kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza tulilolifanya, tumegawa kazi kidogo kwa wakandarasi wachache wachache kuhakikisha kwamba basi mkandarasi anakuwa hana kazi kubwa za kufanya na hivyo kushindwa kufikisha kazi yake kwa wakati katika eneo alilopewa. Lakini jambo la pili tulilolifanya, tumehakikisha kwamba tunapeleka wasimamizi katika maeneo hayo ya kanda na kwenye mikoa ambao watakuwa wanatokea REA kwenda kuhakikisha kwamba wale wakandarasi tuliowapeleka wanafanya kazi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Leah kwamba katika kipindi hiki cha REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ataona matunda makubwa na mafanikio makubwa ya upelekaji wa umeme katika maeneo yote ya vijiji na vitongoji tuliyokuwa nayo.
Asante sana. Tumalizie swali la mwisho. Mheshimiwa Asa Nelson Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa Kigoma Kaskazini naomba swali namba 10 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali La Mheshimiwa Makanika, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini kama ifuatavyo. Katika kipindi cha mwaka 2019-20 hadi mwaka 2021 serikali imewekeza jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 800 kwa ajili ya kuendeleza zao la mchikichi, ambapo hadi kufikia tarehe 31 Januari mwaka 2021 jumla ya miche bora ya michikichi milioni 2,244,935 imezalishwa na jumla ya miche milioni 1,456,111 imesambazwa kwa wakulima katika halmashauri za wilaya mkoa wa Kigoma, na miche 788,824 inatarajiwa kusambazwa kwa wakulima katika msimu wa mwaka 2020-2021. Aidha, katika mwaka 21-22 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 158 laki 2 kwa ajili ya kuzalisha na kusambaza mbegu na miche ya zao la michikichi. Mheshimiwa Naibu Spika, mahitaji ya mafuta ya kula nchini yanakadiriwa kuwa tani 570,000 kwa mwaka. Hata hivyo, uzalishaji wa mafuta ya kula nchini unakadiriwa kufikia wastani wa tani 205,000 na kufanya upungufu wa wastani wa tani 365,000 kwa mwaka, ambapo hupelekea kama nchi kutumia wastani wa shilingi bilioni 474 kuagiza mafuta ya kula kutoka nje kwa mwaka. Kama ilivyo kwa mazao mengine, serikali huwekeza katika utafiti, uzalishaji na upatikanaji wa pembejeo za kilimo, huduma za ugani, udhibiti wa visumbufu vya mazao na utafutaji wa masoko. Aidha, katika utekelezaji wa mikakati hiyo, serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mamlaka za serikali za mitaa na sekta binafsi. Kama sehemu ya mkakati wa kujitosheleza kwa mafuta ya kula mwaka 2018, serikali iliamua kuanzisha kituo maalum cha utafiti wa zao la michikichi cha TARI Kihinga mkoani Kigoma ili kuendeleza zao hili kwa ufanisi zaidi. TARI Kihinga ikishirikiana na wakala wa mbegu za serikali, ASA, halmashauri na sekta binafsi katika utafiti, uzalishaji wa miche bora ya michikichi na kuisambaza kwa wakulima. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa sekta ya umma na binafsi kuendeleza zao la michikichi na mazao mengine ya mbegu ili kuwezesha nchi kujitosheleza katika mafuta ya kula. Aidha, mamlaka za serikali za mitaa zinashauriwa kuwekeza katika mazao ya kilimo kutokana na mapato yanayotokana na ushuru wa mazao produce cess, ikiwemo zao la michikichi.
Mheshimiwa Asa Nelson Makanika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na niipongeze serikali kwa hatua ambazo zimeweza kuchukua juu ya zao hili la mchikichi, lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameonesha jitihada za kipekee sana katika kusaidia zao hili la mchikichi. Lakini kulingana na upungufu wa mafuta katika nchi yetu, nipongeze tu kwamba serikali ni kweli imewekeza jitihada kwenye kuzalisha mbegu, lakini napenda kujua au ningeomba kujua serikali imejiandaeje katika kuokoa mafuta yanayopotea kwenye mise yetu ya Kigoma katika kuwekeza kwenye teknolojia, kwa sababu kuna mafuta mengi sana yanapotea, hata hii miche iliyopo inapoteza mafuta mengi sana kabla ya kuwekeza kwenye miche mipya hii ambayo umeisema, Naibu Waziri. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Makanika kwa niaba ya Waziri wa Kilimo kama ifuatavyo. Serikali sasa hivi tumeanza maongezi na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, TIRDO na SIDO kwa ajili ya kuja na teknolojia rahisi, kwa sababu tumeinvest katika miche. Baada ya miaka mitatu miche hii itaanza kutoa matokeo. Sasa itakapotoa matokeo, tunakuja na mfumo wa kudevelop teknolojia ndogo ndogo ambazo katika household level wananchi wataanza kukamua mafuta na kuyafanya katika crude ili yaweze kuweza kuzalishwa na kuweza kupunguza upotevu unaotokana. Mheshimiwa mbunge amerudia jambo hili mara ya pili katika kamati, vile vile aliraise concern, na mimi nataka nimhakikishie kwamba tunajadiliana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuja na teknolojia ya kupunguza hasara na upotevu, na vile vile kuja na teknolojia rahisi ya kuprocess mafuta katika primary level, katika level ya crude, pale ambapo miche hii itakuwa imemachua na kuwafanya wakulima badala ya kuuza matunda wauze mafuta crude kwa processor wa secondary level.
Waheshimiwa Bunge, tumefika mwisho wa kipindi.